Haleluya! Kwa hivyo usiwe hapa ukasema mimi na tabu ya uzazi, maana dada yangu yuko hivyo na dada yule yuko hivyo, dada yule yuko hivyo.
Hallelujah. So don't be here and say for me, our parents, because my sister is this way, and this sister is this way, and this sister is this.
Hao wana dhambi ambayo kila anayeinuka kwa ukoo huu anaitimiza.
They have sinned that whoever grows in that fulfills.
Baba alikuwa mtu wa kiburi, hasikii watu, ni muuaji, maana naye akiinuka anashiriki dhambi hiyo.
The father was haughty, never listening to people, and a murderer. The child too growing, you partake in the same.
Wewe ukimwamini Bwana Yesu, hizo nguvu za laana ambazo zinaweza kukufanya utende hayo, maana kizazi kiovu, ukamwamini Bwana Yesu atakusamehe kwa damu yake takatifu, na hukumu ile haitakupata.
When you believe in the Lord Jesus, the force of a curse that can make you do the same. Because when they come, should you believe in the Lord Jesus, He'll forgive by His holy blood, and the judgment won't come unto you.
Lakini usipomwamini Bwana Yesu, zile nguvu za laana zitakufanya nawe uwe mkaidi hivyo hivyo, maana huna Mwokozi.
But if you don't believe in the Lord Jesus, the force of a curse will make you to be obstinate, because there's no Savior in you.
Mwokozi ni Bwana Yesu, Mwokozi ni Bwana Yesu, na damu yake inaosha dhambi yote kwa mwaminie.
The Savior is the Lord Jesus. The Savior is the Lord Jesus. And His blood cleanses all the sins to one who believes unto Him.